Sawa. Haya, unaitwa nani?
Naitwa Kamau.
Kamau.
Eh.
Nataka kukuuliza swali moja, ukijibu mimi nitajua chenye nitakufanyia.
Eh. Eh. Sawa.
Naam.
Aha.
Unajua kangumu?
Ndio.
Kangumu inaitwa nini kwa kizungu?
Inaitwa kangumu bado.
Hadi kangumu inaitwa nini kwa kizungu?
Kangumu.
Sasa nataka uspell mbamba.
Eh. Eh.
Hii inawekangwa kwa simu.
Eh.
Haya. Haya, tuanze hapa.
Zinaanzaga na B.
Haya, sawa, ianze sasa.
B A M B A.
Ehe.
Thank you. My God.
Bamba.
Eh.
Hapo umepata. Sasa kangumu umesema kanaitwa nini kwa kizungu?
Ai, dry. Ai, dry.
Hati inaitwa nini?
Inaitwa Kamau.
Ah, kagumu.
Inaitwa dry.
Sema inaitwa nini?
Kahad.
Okay. Yesu before alipokamatwa alipelekwa kwa nani?
Pilato.
Yeah. You're being funny.
Haya, Yesu alisulubiwa na wanaume pamoja na wanaume wangapi?
Wawili.
Eh,
Mwizi na muuaji.
mwizi na muuaji.
Ndio.
Katika ujenzi wa taifa unafanyanga nini?
Mimi nabebeaga wamama vimizigo.
Eh, unawabebeanga mizigo.
Eh.
Sasa wakati huu unawabebea vizuri ama biashara yako pia imeathirika kidogo?
Imeathirika juu ya weather, asubuhi kulikuwa na baridi.
Eh.
Wamama hawataki kutoka kwa nyumba.
Ah, jina unaitwa nani?
Kamau.
Jina ya kizungu?
Kamau. James.
James Kamau.
Ndio.
James.
Ndio.
Inaitwa nini katika James ni kitabu cha Biblia.
Eh.
Kinaitwa nini katika Kiswahili?
Yakobo.
Yakobo.
Ndio.
Thank you. My God.
Haya, mtazamaji, kama vile unavyoona kuna watu wamebarikiwa na vipawa tofauti tofauti na tumekutana naye.
My name is James Mbogwa kutoka hapa basi County Elburgon.
Wacha tukaweza kusikia kipawa chake alichobarikiwa naye Mwenyezi Mungu. Haya.
Alright, this time round mrakuja kuwajulisha basi venye Mungu anatupenda. Mungu ameweza basi kutupatia basi jitu moja kwa jina la Oracle. Oracle ni jitu moja ambao basi bishi ama basi pasta ambao basi ako para upande basi wa free area ambao basi utaweza basi kupatana na yeye kwenye basi runinga wako unajulikana kama the Oracle TV ambao basi ukitaka basi kumuona utaweza basi na ataweza basi kukushininia kumalizia mashida zako. Haijalishi kama ni kurogorirogo, haijalishi kama wewe basi bishi unaweka biashara na iendelee, haijalishi ni matatizo aina gani basi unapanda na basi kwa life yako. Hakika yeye amepewa kipawa cha kumumalizia basi wa Kenya mashida. Basi mkifanya hivi, Mungu wa mbingu na nchi bishi na ataweza kuwabariki. Kumbe basi this time round tunakuja kuwajulisha bishi kanisa moja ambao basi liko para basi upande wa free area ambao basi the Mount of the Deliverance ambao basi liko para basi upande wa free area.
Mountain of Deliverance.
Na hakika basi mkijifikisha mtaweza basi kuyapata mengi ambao basi kuna uponyaji, mnaweza basi barikiwa na Mwenyezi Mungu hakika, na anaweza basi kumtuliza, na hakika basi mnaweza basi ishi na afya yenyu kulingana basi venye Mungu aliwaumba ili nyinyi mwenye basi ishi.
Whatever.
Bishi ndugu brother mpenzi mtazamaji, tukitoka basi kwenye mtambo, mimi sio mwingine wala ni DJ Christian. Mara hiyo hiyo.
Kama vile umesikia, hicho ni kipawa ambacho Mungu amebariki nacho. Pia katika mtaa wako tunaweza patana na nawe pia ukaweza kutuambia umebarikiwa na kipawa kipi.